Baada ya Diva the Boss Lady kufukuzwa ndani ya Wasafi, Lukamba ameweza kufunguka mengi kuhusiana na yaliyokuwa yakiendelea Wasafi pamoja na Diva the Boss. Amefunguka na kuweka mengi kwamba Diva the Boss alikuwa akija akiwaeleza mambo mengi kuhusiana na Diamond Platnumz wakati wakiwa kwenye misiba, alikuwa akimchana sana bosi wake ama akimsnitch sana bosi wake Diamond Platnumz. Mbali na hivyo, amemwambia njoo Uswahilini sasa, kwa kuwa umekwisha kufukuzwa kwenye kazi, njoo Uswahilini alafu tuone utasema nini tena kuhusiana na Diamond Platnumz. Ni maneno mengi ameongea Lukamba kuhusiana na Diva the Boss, na pia akisema Wasafi mambo mengi nilikuwa nikiwaambia kwamba atatoka mmoja baada ya mmoja, na sasa umetoka Diva the Boss, watafuata na wengine. Nimekuwekea clip ya Lukamba hapa akizungumzia ili sakata la Diva of the Boss.
Imekuwaje dadangu, imekuwaje? Imekuwaje kwamba unaanza tena kuanza kutukana, oh, mara wanakusimanga, mara sijui nini wafanyakazi wenzio wakupendi, mara sijui kile hivi na hivi kimeenda kikarudi kienda kafanyeje? Kivipi? Sema ukweli, kilichokutoa pale, sababu yako maalum, ile ilikuwa ni kama sababu. Nyingine iko hivi. Unapokuwa unafanya jambo fulani la kwako wewe, usimlazimishe kila mtu. Unaelewa ndugu yangu? Unapokuwa unafanya jambo lako, unataka jambo lako fulani hivi, unataka kulazimisha kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu, mlazimishe, mlazimishe, mlazimishe. Wewe ni nani ndugu yangu? Na nilikwambia mmoja baada ya mmoja atang'oka. Mmoja baada ya mmoja atang'oka. Umeanza wewe na mwingine atafuata. Alafu ilivyo ndugu yangu, wewe hapo sio kwamba eti umeacha. Wewe hujaacha. Wamekupotezea, wamekukaushia. Na mbaya zaidi unakuta mtu hakuna kitu kinaboa, eti mtu unaondoka unaanguka kama tashida mama caption marefu, afu hata hawajakusupport, watu wamekukaushia kimya. Watu wamekukaushia tu kimya. Yaani kama vile utafikiri si kuna kitu gani kimeendelea. Yaani watu wana mambo mengine. Alafu unakuta kuna vitu vingine unajua, ukitaka kujua kama mtu una nyota ya kiazi. Yaani wewe wakati unaweka jambo lako ndi, wenzio wanakuwekea, wenzio matukio ni mengi sasa, matukio ni mengi, naingia mara dogo pateni, mara si nini, kuna mavitu gani, mara vitu gani, mara kuna hiki, mara kuna hiki, mara kuna hiki, mara kuna hiki, yani zi. Sasa ndugu yangu, karibu Swahilini. Ehe, kalma, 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 ile kalma, ile kalma ulikuwa unasikia kwamba kuna kalma duniani, hii ndio hii hapa hii. Hii kalma ndio hiyo hapo umeipata dadangu. Ehe, kalma ndio hiyo sasa. Njoo huku sasa. Alafu tukuone unamsema tena, unamsema mtu. Uone unamsema tajiri kama ulivyokuwa unamsema ulivyokuwa ukija misibani. Ulikuwa unakuja misibani, unakuja kumwaga siri zote za ofisini pale. Siri zote za Wasafi unakuja pale unazisema. Oh, mara hivi, mara sijui hiki, mara mishahara, mara sijui hivi, mara mambo haya hapa na pale na mambo kibao chungu nzima. Ulikuwa unaongea. Wakati naongea kila mtu aliniataki. Akaniona mimi ni mbaya, akaniona mimi naongea sana, akaniona oh, hivi na hivi na hivi. Nilikuwa nimesema